Unapenda movie na series,
Let's have a little chat, shall we?
Give us the girl.
Or every last one of you will be hunted down and killed.
action, love stories,
I've never felt this way about anyone.
Can you come here? You drive me crazy.
World. I love it. I love it so much.
You strike me as a guy who does have a few secrets.
fantasy, science fiction, thriller, comedy,
Tell me I'm wrong.
What is your name?
Baby.
Your name's Baby. Baby, Baby.
animation.
You can talk!
Ah! Poop duty! I've got to deal with the KID.
Karibu kwenye Moviries ya Sky na Lord Herry. Hey, mambo vipi? Karibu kwenye Moviries podcast ambayo kama kawaida inakuja kwa ajili yako wewe ambaye unapenda movies pamoja na series. Kama kawaida podcast hii inakujia huku katika mitaa ya Salasala, nyumbani kwa Skywalker hapa, lakini pia anakuwa na co-host wangu hapa ni Lord Herry, yeye anatokea pande za Mbagala. Diwani wenu ni na nini ni Said Fella au yeye
Said Fella. Amna, yeye yuko juu kidogo pale.
yuko juu kidogo.
Lakini karibu sana.
Okay, panaitwa Kilungule au si?
Kilungule. Karibu sana na nyumbani. Yaani ni kama mita 100 200 kufika kwake.
Okay. Sawa sawa, mambo vipi lakini mzee?
Bwana poa kabisa.
Maisha yanaenda fresh.
Fresh kabisa.
Okay. Unakumbuka niliku tag juzi kwenye Instagram nikakuonyesha ile makala ambayo inazungumzia gender gap paycheck kati ya waigizaji wa kiume na waigizaji wa kike kule Hollywood, na kuna hiyo makala kwamba kumbe ile ilikuwa ni magazine ya Elle magazine, walitweet kwamba Gal Gadot ambaye ameigiza Wonder Woman alilipwa dola 300,000 kucheza Wonder Woman, wakati yule Henry Cavill wa Man of Steel alilipwa dola milioni 14.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli kabisa. Yeah. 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 Man of Steel. Yeah. Milioni 14. Yeah.
So ile makala ilikuwa inaelewesha namna ambavyo hiyo ilikuwa inamaanisha. Kwa hiyo kama vile Elle waliandika fact ambazo sio za kweli ama hawakudadafua zaidi. Unajua kwa tweet ya maneno 140 mtu ni rahisi sana kutoka na ile ile message bila kujua uchambuzi huo unakuaje katika haya masuala ya movie.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa. Yeah, kabisa.
So na tutarudi baadaye kuzungumza kwanza kuhusiana na hiyo tweet na wachambuzi wengine, magazeti, magazines, website mbalimbali zimejaribu kufafanua jinsi inavyokuwa, au si?
Yeah. Ah, haina tabu.
Lakini so far nimekuandalia piece fulani hivi ambayo inatoka kwenye jarida la Forbes. Wamejaribu kuelezea kidogo kuhusiana na masuala haya ya utofauti kati ya jinsi ambavyo wanawake katika Hollywood wanalipwa na jinsi ambavyo wanaume katika Hollywood wanalipwa. So nitakusomea, nimejaribu kutafsiri na kuongeza ongezea na makala zingine kutoka time.com na kwingine. Mwigizaji wa kike anayelipwa fedha nyingi zaidi duniani Jennifer Lawrence aliingiza dola milioni 52 katika kipindi cha miezi 12 hadi Juni 2015. Ni namba kubwa sana, lakini inakuwa ndogo ukija ukajua dola milioni 80 ambazo mwigizaji wa kiume anayelipwa zaidi duniani Robert Downey Jr. alizolipwa. Downey alidaiwa kulipwa dola milioni 40 kwenye filamu mpya ya The Avengers, wakati Lawrence aliingiza dola milioni 15 kwa filamu mbili za The Hunger Games, two installments ya tatu na ya nne. Hadi sasa filamu hizo zimeingiza jumla ya dola bilioni 2.9 kwa pamoja, hii ya nne, ya tatu pamoja na ya nne. Lawrence amejithibitishia mwenyewe kama box office na mafanikio makubwa kwa filamu kama The Hunger Games, Silver Linings Playbook na zingine. Lakini mtandao wa WikiLeaks ulibainisha kuwa mwigizaji huyo na star mwenzio wa filamu ya American Hustle Amy Adams waliingiza 7% tu ya faida ya filamu hiyo, ambayo ni 2% pungufu ya waigizaji wakuu wa filamu hiyo Bradley Cooper, Christian Bale pamoja na Jeremy Renner. Wakati ambapo Lawrence anaweza kuwa na uhusika mdogo ukilinganisha na waigizaji wenzake wa kiume, malipo ya faida ya filamu hutolewa kulingana na nguvu ya ustaa na hadhi ambayo Jennifer Lawrence hana tofauti na Bale pamoja na Renner. Lawrence alizungumzia gap la malipo kwenye essay yake ya Oktoba 2015 ambapo alisema, pindi udukuzi wa Sony ulipofanyika niligundua jinsi nilivyolipwa kidogo zaidi ya watu wenye bahati ambao wana uume, akimaanisha wanaume. Sikuwakasirikia Nilijikasirikia mwenyewe, nilifeli wakati wa kukubaliana sababu nilikubali mapema. Scarlett Johansson aliingiza dola milioni 35.5 mwaka 2014. Alikuwa mwigizaji pekee wa kike kuingia kwenye orodha ya mwaka 2015 ya Celebrity 100 ya waigizaji wanaolipwa mkwanja zaidi. Johnson alipata dili hilo la nadra Hollywood kwa kuigiza kama Black Widow na kuingiza kiasi sawa kama Chris Evans na Chris Hemsworth kwenye filamu ya Avengers Age of Ultron. Meryl Streep hata baada ya kushinda tuzo tatu za Oscar aliendelea kulipwa chini zaidi ukilinganisha na mastaa wa kiume. Gwyneth Paltrow aliwahi kusema kuhusu tofauti ya malipo kati yake na star wenzio wa filamu ya Iron Man Downey ilimfanya ajisikie kama kinyesi. Anasema she feels shitty. Amanda Seyfried alikumbushia kuwa kuna muda alilipwa malipo ambayo kwa waigizaji wa kiume walipata mara 10 zaidi yake. Hata hivyo, sio malipo peke yake ni tatizo linalowakabili waigizaji wa kike, bali pia wanawake wanapata nafasi ndogo zaidi kwenye filamu za Hollywood na kupelekea ukuwepo kwa ufinyu wa kutengeneza fedha. Hata hivyo, kwenye TV gap la malipo si kubwa sana kwa kuwa waigizaji wanaweza kujadiliana ili waigizaji wote walipwe sawa. Ndio maana Sofia Vergara na Kaley Cuoco Sweeting ambao wote waliingiza dola milioni 28.5 mwaka 2015 walikuwa na malipo sawa na waigizaji wa kiume. Pamoja na yote hayo, utafiti unaonyesha kuwa filamu kubwa ambazo star ni wa kike huingiza fedha nyingi zaidi kuliko zile za wanaume. Mwaka 2015 filamu za wanawake Spy na Pitch Perfect 2 ziliingiza dola milioni 235 na milioni 300 zikiwa na budget ya dola 65 na dola 29. Ama jinsi ambavyo Wonder Woman ya Gal Gadot ilivyoingiza dola milioni 598 hadi sasa kutoka kwenye filamu ya budget ya dola milioni 149. Kwa mujibu wa The Hollywood Reporter, waigizaji 8 tu ndio ambao hudai mshahara wa kuanzia dola milioni 15 kwa filamu, wakati waigizaji wa kike wanne tu ambao ni Lawrence, yani Jennifer Lawrence, Sandra Bullock, Angelina Jolie na Melissa McCarthy wanaweza kudai kiasi hicho, na ni wawili kati yao ambao ni sio wazungu, ambao ni Denzel Washington pamoja na Dwayne Johnson aka The Rock. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo pay gap ilivyo, ukianzia kwa wanawake lakini pia hata kwa race, kwa maana ya wanaume na wanawake. Lakini leo tunataka kuzungumza zaidi kuhusiana na gender, kwa maana ya wanawake na wanaume. So tuanze kwanza kwa ile issue ya Gal Gadot, ambapo ilileta confusion kidogo kwamba kwa filamu ambayo imeingiza dola milioni 598 so far, najua itaenda zaidi, mtu analipwa dola 300,000.
Yeah.
Iko sawa hii? Hii tafsiri ikoje, na wale ambao wanaikosoa hiyo wanasemaje?
Unajua ukiangalia kwa wenzetu pale kama hawa Warner Brothers jinsi wanavyonani kwamba kwanza Gal Gadot sio akuwa hana blockbuster movie. Nafikiri hii ndio movie yake nafikiri ambayo ni ya pili anachukua kama role ya kwanza kabisa, ni kama yeye ndio main cast wa movie. Kwa hiyo si rahisi wao wakakupa mkataba mkubwa wa dola milioni 14 kama uchukua Henry Cavill ambaye wa Man Steel, sio rahisi. Umeona? Na ukiangalia kwa mfano mwingine naweza nikakutolea labda Marvel kwa kama Chris Pratt, umeona, au Chris Evans, ambao huyu Chris Evans ameact Captain America. Kwanza kabisa mkataba wake wa kwanza hakupewa nani, hela yake haikuzidi dola 500,000, umeona, ilikuwa ni chini. Lakini umeona the more ilivyoendelea, alivyokuja kwenye Civil War, nani mkataba unazidi kudumishwa, unaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo huwezi kushangaa sana kwa Gal Gadot ambaye hana blockbuster movie au nani yoyote ambayo movie kubwa ukasema kwamba apewe hela nyingi kama ile. Na kingine ukiangalia kwamba alikupo tayari ameshakata tamaa, yani hata katika kuact movie Gal Gadot, ukimwangalia ni mmoja ma actress ambaye alitaka kuacha kuact baada ya kuwa dropped kwenye Fast and Furious. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia huwezi kumfananisha na Jennifer Lawrence ambaye ukiangalia kwamba ameanza kuact movie long time, umeona? Na ana movie nyingi ambayo ni blockbuster kabla hajaanza kuwa na kulipwa paycheck kubwa kama hiyo ambayo unasema ya dola milioni 42 na kitu, umeona? Kwa hiyo nafikiri ni ile hali kwamba ndo mkataba wako wa kwanza, kwa hiyo unabidi kwamba wa kuangalie. Kwa hiyo na ukisoma kama Hollywood Reporter wanasema kwamba Mkataba utaofuata kufanya Square ya Wonder Woman, nafikiri atalipwa keshi nzuri zaidi ya hii ambayo analipwa sasa hivi, na kwa hiyo inawezekana akampita hata Henry Cavill mwenyewe katika malipo hayo. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu wa mkataba.
Na nilisoma pia sehemu kwamba walijaribu kuifafanua hii issue. Wanasema kwamba sawa, anaweza kuwa amelipwa hiyo dola 300,000, lakini wanasema kuna wengine wanaita ni back end revenue, kwamba kile kiasi ambacho movie imeingiza kina determine pia pesa ambayo utalipwa. Kwa maana kwamba kama alilipwa dola 300,000 haimaanishi kwamba hiyo ndio pesa pekee atakayochukua. Kwa hiyo kwa maana ni kwamba kwa sababu Wonder Woman imeonyesha kuingiza fedha nyingi sana, kwa hiyo back end revenue ambayo atapewa share yake inaweza ikawa hata zaidi ya milioni 10 huko baadaye, kutokana na jinsi ambavyo movie imeingiza. Na wakazungumza pia kuhusiana na huyo Henry Cavill wa Man of Steel, ni kwamba hiyo milioni 14 ambayo wanasema alilipwa ndio hiyo ya back end pay, kwa maana ya ile movie ya Superman ilivyoingiza fedha kwenye box office ndicho kiasi ambacho kina determine pia atakuja apewe baadaye kama compensation. Unajua, yeah.
Ukiangalia kama huyo Henry Cavill analipwa ile, kwa sababu ukiangalia back end yao ya movie, blockbuster ya movie, bajeti yake ikopo kama milioni 100 na kitu hivi, lakini iliingiza karibia milioni 600. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia revenue aliyopata nasema itakuwa ni kubwa. Umeona? Ukiangalia kama kwa mfano hiyo American Hustler. American Hustler ni movie ambayo imetengenezwa kwa milioni 40. Umeona? Lakini iliingiza milioni 200. Umeona? Na wakati Jennifer Lawrence analalamika ni hiyo revenue ambayo kwamba wenzie walilipwa 9% ya revenue baada movie kupata mauzo makubwa, walipwa 9%, lakini yeye na Amy Adams walipwa 7.7%, ambazo ndio hizo ambazo wanazilalamika baada ya wale watu wanaitwa Guardian kuhack Sony nani yao server zao na ku release nani majina na payment za Sony.
Yeah.
Yeah.
Ambayo nadhani hiyo hack iliweka vitu vingi sana hadharani na ilikuwa ni mbaya sana.
Yeah. Vitu vingi sana. Kwa mfano kwamba kuna mtu ambaye kopo ni co production au manager wa nani wa Sony ambaye alikuwa analipwa, anaitwa Paul Diluca, ambaye analipwa karibia dola milioni 1, umeona, kama mkurugenzi wa nani. Wakati kuna mwingine alikuwa ana kazi hiyo anaitwa Emily, ana kazi hiyo hiyo lakini hakulipwa hela sawa. Lakini wote wana same job lakini hawakulipwa hela sawa. Kwa hiyo ilivindua vitu vingi sana, na hapo ndo ilitokea sasa mazungumzo ya watu wengi kwamba okay, pay gap ya Hollywood imekuwa kubwa nini. Na ukizungumza hata kwenye huyu Chris Rock kwenye Oscar alitoa kichekesho akasema Jennifer Lawrence anazungumza, akamwambia nyie watu wa New York, Jennifer Lawrence analalamika kwamba yeye analipwa hela ndogo kwa sababu ni mwanamke. Hebu ajiulize, je, angekuwa ni black woman? Kwa hiyo unauliza kwamba sio lazima kwamba yeye kwa sababu nini? Hata kwenye huku watu wa black, hata ukibwaga Viola Davis wakati anapokea Emmy alizungumza kitu ambacho kinamtofautisha kati ya yeye mwanamke na mwanamke mweupe ni opportunity. Kwa hiyo unaona kabisa wao kama mtu mweupe Jennifer Lawrence ana nani kwake, lakini na watu weusi nao ambao wako katika kwenye nani game muda mrefu kina Viola nini, nao wanalalamika kwamba kama watu weusi, wanawake watu weusi wanabaguliwa katika kupata nafasi. Huyu dada huyu kwa kweli yuko muda mrefu sana kwenye movie, lakini huoni kama analipwa hela nyingi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba system hii ni kubwa, ni kwamba sio watu wazungu tu, hata kwa watu weusi nao wanawake wanalalamika kwamba wao wanalipwa hela ndogo.
Yani maana yake ni kwamba mwanamke mweusi ana more to complain, ana burden kubwa zaidi kulingana na mzungu Jennifer Lawrence ambaye namba zake zinaonekana so far bado ni kubwa sana kulinganisha na blacks ambao ni wanawake.
Yeah. Kuliko. Yeah. Ni kubwa, yeah.
Na ukiangalia blacks wa kike ambao wanafanya movie so far ni wachache sana. Utamtaja sasa zaidi Viola kwa sababu labda Oscar zake kuna kina
Utamcheza Viola, kuna Sada, umeona kuna
Halle Berry siku hizi mbona hazungumzwi kwenye hizi nani?
umeona Halle Berry alikuwa ni mmoja kwa pia ni highest paid actress kwa nani, sema sasa hivi kutokana na mambo sasa hivi ana mimba, kwa hiyo ameku down kwanza, kwa hiyo ame drop, umeona, na pia inaonekana hata kazi zenyewe inaonekana labda hapati, umeona.
Yeah. Amedrop pia.
Kwa sasa hivi ukizungumza Watu ambao watu weusi utamzungumzia huyo kama Viola Davis, umeona, utamzungumzia huyu wa kwenye Empire, jina yake nani?
Nani, Cookie huyu, tuendelee tutamkumbuka. Yeah.
Kwa hiyo hao ndio utawazungumzia kwamba kwa sasa hivi ndio wanapata nafasi kubwa katika movie nyingi za Black na Hollywood kwa ukubwa. Lakini kiukweli mimi nasema Viola Davis ndio amekuwa namba moja kabisa katika watu weusi ambao actress weusi ambaye amekamata project nyingi, kwa sababu amekuwa casting katika movie tofauti. Ukiangalia katika American Get Model, ukiangalia kama DC nao umemkamata kwenye Suicide Squad, umeona. Kwa hiyo ni paycheck ambayo ilitakiwa yule dada alipo. Kama angekuwa mtu mweupe, nafikiri ingekuwa na paycheck nzuri sana kwa project ambazo amezikamata Viola Davis, na ukiangalia na hali ambayo anayolipwa.
Hivi labda mimi na mtazamo wa tofauti kidogo unavyomchukulia, ama labda tafsiri ya mtu wa kawaida katika movie anaamini kwamba mwanamke ambaye ana mvuto kwa maana ya yuko sexy na nini, labda paycheck yake inaongezeka zaidi, lakini ukimwangalia Viola ni mama fulani hana mvuto kabisa kwa muonekano. So kitu pekee ambacho Viola kinamfanya awe hivyo, sawa kwamba yeye ni blacks, kuna opportunities fulani hapewi ukilinganisha na kina Jennifer Lawrence na nini. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Viola at least awe katika hiyo level kwamba analipwa fedha nzuri, of course, sio sana, but ile heshima tu ya kuingiza kwenye movie makubwa makubwa, nini hasa ambacho huyu mwanamke anacho?
Mimi nafikiri ni mmoja ma actress very hard working kwanza. Hiyo ya kwanza kabisa. Maana najua kwamba kila actress ni hard working, lakini kwa Viola ni unique. Unaona kabisa kuna vitu ambavyo viko tofauti na mtu ambaye labda utamchukua kwamba yuko attractive, yuko nini, lakini yeye ni unique, ambaye kwamba unaweza kumweka katika role yoyote ambayo wewe mwenyewe kama mtazamaji au producer ukaifurahia ile kazi yake ambayo anakuletea. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba ni mtu mmoja kwamba talent yake ni kubwa sana. Ndio maana hata wakati Denzel Washington anapata tunzo ya heshima kama mmoja Black America nani All Star Hall of Fame, alimzungumzia kwamba ni moja magnificent, yani talent ambaye hajawahi kufanya naye kazi. Na ukitaka kuona kazi nzuri ya Viola, angalia Fence ambayo ameact na Denzel Washington, ndio utamuelewa sana yule dada. Niko vizuri yani.
Kwa ufupi, Fence inahusu nini? Ilipata Oscar hii mwaka huu, sio?
Yeah, Fence ni kama drama. Ni story ambayo inahusu malezi ya baba na mama, jinsi wanavyopata challenge za kimaisha ambazo kwamba mzazi kwamba hana kitu yani, hana kitu nini, lakini ana jinsi gani anavyokopa na familia yake na mwanaye ambaye unajua tena vijana tena wakishafika umri wa teenager nini, sasa jinsi gani anavyoonyesha dharau zile nini kwa baba yake na familia yake. Kwa hiyo ni movie, ni story moja ambayo hata sisi wa Afrika kwetu huku inatukumba sana. Kwa hiyo yani unaweza kusema ni true story ambayo kila mtu ambaye inaweza kumkumba kwenye maisha ya kawaida.
Oh. Okay. Sasa tujaribu kuangalia hawa madada. Nilikuwa naangalia interview za Gal Gadot kwamba alipigiwa simu ya kuambiwa kwamba amechaguliwa kuwa main cast wa Wonder Woman akiwa Israel kwa mume wake. Na so, kipindi hicho nadhani alikuwa mjamzito bado kwa sababu ameigiza ile kwa akiwa mjamzito pia. Kwa hiyo alikuwa amekata tamaa kabisa. Ukiangalia mwigizaji kwanza ana mvuto, mwigizaji mkali, ana struggle kiasi hiki, kiasi ambacho alikuwa ameshakata tamaa. Unaona namna gani ambavyo sio rahisi kuweza kupata deal ya kufanya casting kwenye movie kubwa kama hii. Kwa unavyofuatilia, kuna ugumu gani kiasi hiki cha mwanamke ama hata mwigizaji wa kiume kuweza kupata kuwa main cast kwenye filamu hizi za superheroes? Ni kuna ugumu kiasi gani yani mpaka mtu mmoja anachaguliwa kuingia hizi za ma DC na hawa Marvel?
Marvel.
Yeah.
Ugumu upo mkubwa tu kwa sababu kwanza ukiangalia kama Gal Gadot baada ya kuwa drop na kwenye Fast and Furious alisema ana quit kabisa ku act. Na hata Patty Jenkins ambaye ni ndo director wa hii movie, yeye mwenyewe anakwambia kwamba alivyokuwa amepewa nani, Amepewa nafasi kwa sababu yeye mwenyewe pia nafasi alikosaga nafasi wakati anaomba project kubwa. Unajua project kubwa za Warner Bros ni big project, umeona? Akawa alikosa kwa kutumia, alishapewa mwingine, mwanamama mwingine Michelle ndio alishapewa nafasi ile, lakini yule mama alitofautiana tu kidogo na hawa Warner Brothers, wakamdrop, akarudishiwa yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuambia kwamba first time anaambia kwamba casting ishafanywa, kwamba Gal Gadot nani imemwia vigumu kwanza ku understand kwamba okay ataweza. Na ukiangalia hata DC boys, fan boys ambao ni wanazi wakubwa wa movies za DC na za nani Warner Bros, walimcriticize sana nani Gal Gadot kwamba kusema kwamba okay hawezi, kwanza ana movie chache, pili wakamchukulia kama mwili wake kwamba yuko very thin, yani kwamba umeona ni mwembamba sana, umeona hawezi kuenda na mishemishe. Lakini ukiangalia Gal Gadot kwanza yule ni mwanajeshi, alikuwa 2 years kama mwanajeshi wa Israel katika combat session, umeona mambo ya masuala ya mapigano. Kwa hiyo ukiangalia kwamba sio nani kitu rahisi kwamba useme kwamba nani, lakini watu walimpinga, umeona. Kwa hiyo kwanza kwa kuzungumzia ugumu, kwa kweli ni ngumu kupata deals kama hizo. Kwa hiyo nafikiri hata yeye mwenyewe anachukua kama ni bahati kupata hiyo chance. Na ukiangalia na director yake anakuambia kwamba hata mimi sikuzania kama ataweza, na mimi sikufikiria kwamba ningeweza kumpata kama yeye, ingawa mimi mwenyewe nikopo sifikiri kama angeweza. Kwa hiyo unaona ni ngumu kupata chance kama hizo.
Nimetaja waigizaji wa kiume, cause nimetaja tu numbers wako 8 ambao wanadai wana ile hadhi ya kudai walipwe kuanzia dola milioni 15 per movie, ambao tumeona kwamba wa kiume kwa upande wa blacks ambao ni non-whites ni Dwayne Johnson The Rock pamoja na Denzel Washington. Lakini nafahamu kwamba kuna waigizaji wengine wakali tu ambao wana hiyo hadhi hawapo hapa. Kwa mfano mtu kama Will Smith. Nini kimemfanya Will Smith asiwepo hapa? Ama hii ni kitu ambayo inakuaga kwa kipindi fulani, baadaye mtu anarudi tena on top. Kwa ukiangalia kwa mfano kama Will Smith yupo kwenye Suicide Squad, na by the way kuna projects zingine zitakuja, sio?
Yeah, mimi nafikiri Will Smith kwa kipindi hiki kifupi alidrop kwenye swala zima la movie baada ya kutoa ile movie yake ambayo inahusu Doctor ya Nigeria.
Yule daktari wa Nigeria. Yeah.
Kwa hiyo kwamba alikuwa drop. Kwa hiyo nafikiri unajua unapokuwa drop katika kutoa blockbuster movie ambayo, maana ninapozungumzia blockbuster movie ni movie ambayo kiukweli mauzo yake yanazidi dola milioni 500, yanaanzia hapo. Umeona? Hizo ni blockbuster movie, na ndio maana hata Gal Gadot wakati wanamkataa walisema kwamba hana blockbuster movie, na ndio maana hawezi kulipwa zaidi ya hii cover. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kama kwa Will Smith ni hiyo kwamba alikuwa drop. Kwa hiyo na sasa hivi kwa sababu ana project ambazo DC wamemwandalia, nafikiri na yeye anakuja na solo movie yake na mwanae anakuja na solo movie yake nyingine ya DC ambayo ni Suicide Squad wanamtengenezea. Kwa hiyo nafikiri nani yake itapanda zaidi, mshahara wake na paycheck yake itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu ukimwangalia kama Dwayne Johnson amekuwa na project nyingi kuliko msanii yoyote Hollywood, na ndio maana unaona paycheck yake imekuwa ni kubwa kuliko nani ambaye ameingiza karibia kwa mwaka tu. Forbes kwa mwaka huu 2017 umemchukulia kwamba ni moja ya actor ambaye wameingiza hela nyingi kuliko yoyote Hollywood kwa dola milioni 65. Umeona? Sasa ukiangalia project alizofanya Central Intelligence, Jumanji, nani nini hapa hii mpya Fast and Furious, umeona?
Hatari. Fast and Furious pia. Yeah.
Unaona kabisa kwamba ni project kubwa ambazo anakuja na hivi wanataka wanamzidi kumcast tena kwenye Black Adam ya DC. Kwa hiyo unaona kabisa jamaa project anazofanya nazo ni kubwa na yeye anayoingiza ni nyingi.
Kuna hiyo Baywatch pia.
Na Baywatch
Nimeona pia ametease kwenye Instagram, ameweka picha ya ambayo inamuonesha yuko na Naomi Harris kama wanakimbia hivi. Ni movie ambayo nadhani itatoka 2018.
inakuwa yeah.
Yeah. Tumuongelee Jennifer Lawrence. Kwa nini Jennifer Lawrence anakuwa na hiyo hadhi? Maana ndio the highest paid actress so far.
Kwa mimi nitakwambia kwamba Jennifer Lawrence kwa movie ambazo amezitoa, kwanza kabisa moja ya movie ambayo ilimpandisha chati ni Silver Lining ambayo aliact na Bradley Cooper. Ni moja big story kiukweli. Yaani mimi mwenyewe niliangalia, ni best story ever.
Ukiondoa hizi Hunger Game nini, lakini mimi nitakwambia kwamba movie ambayo moja wapo ambayo imempa chati ni Silver Lining. Ni movie moja kali sana. Kwa hiyo pale ndo chati yake, na nafikiri alishinda Oscar kwa hiyo movie kupote. Kwa hiyo moja ambayo inakufanya pia cheki yako nani mikataba yako kuwa kurutubishwa kutokana kushinda Oscar. Ukishinda Oscar kikweli mikataba mingi yako ya movie inakuwa imerutubishwa. Kwa hiyo ukiangalia, kwa sababu kama kwenye Hunger Game ambayo alilipwa dola milioni 7.5 kwa kila moja ambazo alizifanya.
Kwa kila moja.
Kwa hiyo unaona kabisa ni hela ndogo, lakini baada ya kufanya Silver Lining hela yake ilikuwa sasa akaonekana ni mmoja ya actors wakubwa kabisa. Umeona? Na ukiangalia kwenye American Hustler alishinda kama nani, Best in Supporting Actress. Umeona? Kwa hiyo ana two Oscar huyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba movie ambazo anazifanya tayari zinaingiza hela ya kutosha kwenye box office.
Na nilisoma pia sehemu wanasema katika kila dola moja ya anaolipwa Jennifer Lawrence anaingiza dola 50, kwamba filamu zake zinakuwa zinaingiza fedha nyingi zaidi kila anapoigiza na zidi hata wanaume.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni haki ya kilalamika, sio?
Ni haki yake kulalamika.
Okay.
Na kila mtu nani ana haki ya kulalamika, lakini mimi naona bado kwamba kuna Hollywood kuna upendeleo mkubwa sana kwa wanaume na hasa hata pia kwa black nani actress ambao nao pia nani, nilimsoma jamaa mmoja anaitwa Pelosi ambaye ni director zaidi ya miaka 30 pale nani Hollywood, akasema kwamba hii ni system ni kubwa zaidi ya nani, anakwambia hata hao ambao wanamiliki haya makampuni ni watu ambao ni matajiri na ni wazee, umeona. Kwa hiyo kinachowafanya wao nani mosi wanaenda na ile yani kama maana kwamba ni lazima mwanaume achukue role kubwa kuliko mwanamke, umeona.
Okay.
Na pia anasema kwamba wanawake wana leverage. Sasa sielewa hiyo ni leverage gani ambayo wanawake wanayo kwa kinachowafanya mpaka kingine. Akawa anazungumza kwamba ni hawako vizuri katika kuingia makubaliano mazuri ya mikataba, ni mikataba.
Yeah.
Kwa hiyo hawako vizuri. Analitolea mfano kwamba nilimtafuta actress nikamwambia hivi, nitakulipa mara 7 unavyolipwa. Lakini hajajua ni how much, lakini mara 7 alilipwa akakubali tu haraka.
Akakubali.
Kwa hiyo ni kwamba hawako vizuri kana wao wanaona wana deserve tu kulipwa nani, lakini hawajui kwamba kunegotiate mikataba.
Yeah. Okay. Nadhani ni unarudi kwenye ile uhalisia ama ile jinsi wanawake walivyoumbwa, si ndio?
Ya kabisa.
Nadhani hii show wanawake ni ambao wameshajikubali ile hali yao kwamba sisi ni tuko chini ya wanaume. Wao wanakubali, oh, it's all right, unajua eh?
Ya kabisa.
Kwenye hiyo list pia kuna Angelina Jolie, lakini Angelina Jolie nikiangalia katika hiki kipindi cha tuseme miaka 3 hapa katikati, ukitoa mbali matatizo yake ya ndoa na Brad Pitt, bado yuko katika hiyo list ya kuonekana kwamba ana deserve kudai dau la dola milioni 15 kuendelea kwa per movie, lakini hayupo sana kwenye big screens siku hizi.
Ya. Ya.
Why? Na why anaendelea kuwa bado na thamani hii?
Angelina Jolie kukuambia kwamba yupo kwenye big screen. Sema nafikiri mara nyingi movie nyingine anakuwa behind the camera, anakuwa yeye ana produce au ana direct, umeona. Kwa hiyo kama kwa mwaka jana kuingia mwaka huu katoa movie nafikiri ambayo inahusu mkimbiaji katika vita ya kwanza au ya pili ya dunia ambayo amedirect kama yeye, na nafikiri na ilikuwa nomination katika Oscar hiyo movie.
Okay.
Sikumbuki jina, lakini pamoja na kwamba act, lakini most of time pia anakuwa katika behind the ana direct.
Kama ku direct hivi. Oh.
Yeah.
Sawa. Tulikuwa tunamzungumzia Taraji P Henson ambaye tulimsahau kwamba naye ni miongoni mwa watu ambao wanalipwa vizuri.
Okay, yeah, Taraji, yeah. Yeah.
Umesema kwamba, na by the way inafahamika kwamba msanii mwigizaji akipata Oscar anapanda panda chart, lakini sometimes pia wanasema inakuwa ni kama laana, it's a curse.
Yeah, napana. Yeah. Yeah. Yeah.
Unakumbuka kwa mfano Monique anasema kushinda Oscar kulimfanya awe blacklisted.
Yeah. Okay.
Yani ni kama kuna makala fulani hivi mpaka akawa anamlaumu Lee Daniels kwa sababu ndio alikuwa acheze kama Cookie kwenye Empire, lakini Lee Daniels akawa Na baada ya kulalamika vile, Lee Daniels akasema you don't know how to play the game.
Yeah. Yeah.
Ni kama vile kuna namna ambavyo unabidi kuishi na watu Oscar, na ni labda Monique labda kwa sababu ana ego au nini, kwa sababu amepotea kabisa kwenye big screens pamoja na waigizaji.
Uishi na watu, yeah. Kwenye big screen hayupo kabisa.
So kwa mtu ambaye tunaweza kusema pia Oscar imemsaidia mwanadada wa kike na Mwafrika ni Lupita. Naona anazidi kupata tu madeals.
Lupita. Ya Lupita kiukweli yani imezidi kumsaidia, na mimi nafikiri hata huyo ambaye anaendo afya zake za mikataba atakuwa yuko vizuri sana, kwa sababu ukiangalia nao Lupita ana movie nyingine ambayo inakuja, ana act na Rihanna, umeona?
By the way, ilizalishwa kwenye Twitter.
Izalishwa watu wakasema okay,
Yeah, we need this movie. Nani wamechukua wale? Netflix, sio?
yeah, umechukua Netflix. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Lupita kila mwaka unavyoenda unaona kabisa kwamba nani yake inakuwa. Nafikiri tayari nyota yake ndio ishamwakia hivyo.
Na iko kwenye Black Panther, sio? Black Panther ni project ya Marvel ama DC?
Yeah, kwenye ni project ya Marvel na kule atakutana na dada mmoja Mzimbabwe ambaye alizaliwa Zimbabwe, anaitwa Danai Gurira ambaye ni Mzimbabwe.
Marvel.
Huyu dada utamuona, au kama wale wapenzi wa Walking Dead watamuona, kuna dada mmoja na upanga, anapenda kutembea na upanga. Kwa hiyo amekuwa projected na kule kwenye Black Panther na Avenger Infinity War. Kwa hiyo kote kote huko utamkuta huyo mdada. Ni kiukweli role yake ya Black Panther imemfanya kwanza watu waikubali. Kwa hiyo kwa mimi nikikwambia kwamba mmoja nakuchukua kama huyo Dana ni mmoja ya Black American ambao female ambao watakuja kuwa wazuri vibaya mno.
Okay.
Umeona? Na role zake za ukiziangalia tu kwenye Walking Dead ndio utaelewa kwamba kwa nini namzungumzia mmoja ambaye atakuwa big project kwa Avengers na Marvel kwa ujumla.
Next time na nitahitaji sana tujaribu kuzungumzia hizi Avengers, ni movies za aina gani, wahusika wake ni kina nani. Tutazungumzia pia pesa ambazo zinaingiza. Nadhani hizi ni miongoni mwa movies zinazoingiza pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Kwa nini waigizaji wake na vitu kama hivyo.
Sana sana sana.
Lakini pia mimi nina bahati mbaya moja kwamba sijawahi kuzielewa The Hunger Games.
Hunger Games.
Yeah.
Yeah.
Nadhani pia kuna watu wengine wengi tu wanaweza wakawa hawaelewi The Hunger Games ni movies aina gani, kuna nini, story yake waga ni nini zaidi au mashindano yanahusu nini. Sijawahi elewa The Hunger Games.
In short naweza nikakwambia kwamba Hunger Games inazungumzia kwamba ni kwamba kuna wanaziita station ambazo zimegawanyika kama ziko kama 12 ambazo baada ya machafuko mengi watu wachache wakatengeneza station ambazo zitakuwa zinatoa tribute.
Yeah.
Tribute yani ambayo inamaanisha kwamba yani kwa mfano labda huko zamani kwamba tunatoa kafara kwa ajili ya mizimu ya watu fulani ili tupate kitu fulani. Kwa hiyo Hunger Game inazungumzia kwamba wao wanatoa tribute kwamba ya watoto ambao wanaenda wanapigana. Kwa hiyo ile damu inavyokuwa split ndo wao wanavyosema kwamba ndo umetribute kwamba wametoa kafara.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo inazungumzia district tofauti ambazo ni station ambazo ni tofauti 11 ambazo wanapigana, ambayo main role humo ndo utamkuta Jennifer Lawrence, ndo utamkuta nani mwe kama ndo main role mwenyewe ya kabisa, akishirikiana na ni bwanake na huyu demu anaitwa Miley Cyrus.
Miley Cyrus. Yeah, okay.
Yeah, ndio yule naye yumo mwe.
Sawa sawa. Oh, okay. So hiyo itakuja kwenye next time. Nitampa hiyo assignment Lord Herry azifuatilie vizuri zaidi ili aje tufundishe sisi pia ambao tumeshindwa kuzielewa The Hunger Games ya kwanza mpaka ya nne, si ndio? So far zinategemea kuendelea pia.
Yeah, ziko nne tu. Yeah. Yeah, inategemea kuendelea. Nafikiri nataka kutoa moja ya mwisho.
Okay.
Yeah.
Yeah, tutazungumzia zaidi. So asante sana kwa kuwa nasi leo kwenye Moviries. Leo tulikuwa tunazungumzia utofauti wa malipo uliopo kati ya wanawake na wanaume katika filamu za Hollywood. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, bwana mwenzangu hapa Lord Herry.